Ujue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Katika mafunzo na hikma na busara, yani Amiri al-Mu'minin, yani hapa ukisoma Nahjul Balagha ndio unajua yale maneno ya Bwana Mtume salatullahi wasalamuhu alaihi aliyosema kwamba ana madinatul ilmi wa aliyun babuha faman arada alilma walhikma falyatiha min babiha. Shuf, mwenye kutaka elimu na hikma basi aje apitie katika mlango wake, ambaye ni mlango si mwingine, si fulani wa fulani, mlango wa elimu na hikma na busara na ushujaa na elimu na kila kitu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, si mwingine ni Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin, Asadullah al-Ghalib, zawju li Fatima Abal Hasanain. Huyu ndiye mlango wa hikma, wa elimu, wa ushujaa, wa kila kitu ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa nacho: unyenyekevu, takwa, ucha Mungu. Katika mafunzo anasema Amiri al-Mu'minin, mchukie yule adui yako, mchukie yule umchukiaye, mkasirikie yule umkasirikiaye, mnunie yule unayemnunia, kwa kiwango maalum, kwa kiwango fulani. Mfanye adui yule adui yako kwa kiwango fulani. Kwa nini? Anasema huenda huyu siku moja akabadilika, akaja akawa rafiki yako. Mtu ambaye mmegombana, mmezozana, anakwambia usimfungie milango yote 100. Mfungie milango, lakini mwachie baadhi ya space, mwachie baadhi ya nafasi, mpe udhuru. Huenda mtu huyu akarudi nyuma, akajuta, akasema kweli mimi nimekosea, kweli nimeenda kinyume, ngoja nikamuombe msamaha mwenzangu, ngoja nende kwa mwenzangu nikaridhie, nikaitirafu, nikakubali kwamba mimi ni mkosa, ili turudi tuwe wanadamu kama zamani, tuwe tunazungumza, tuwe tunasalimiana, tuwe tunakaa pamoja, tuwe tuna bashasha tunapokutana. Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi anasema abghidh baghidhakan hauna ma, abghidh baghidhaka haunan ma asa an yakuna habibakan yawman ma. Mchukie, mkasirikie adui yako kwa kiasi fulani, huenda siku moja huyo adui yako akageuka akaja kuwa rafiki yako, ili mpate kukaa, ili usimchafue vya kumchafua, usimtangaze mabaya ambayo mengine hata hana. Huenda siku moja ukataka kurudi mkaa pamoja, ili upate nafasi ya kurudi kuwa pamoja. Kwa hiyo ni mafunzo katika jamii tunaishi, tunaokaa, tusifanyane uadui wa kupindukia, tusifanyane chuki za kupindukia, tusikasirikiane ikafikia mpaka kumtengenezea ndugu yako, rafiki yako uadui na uongo ambao pengine hata hana, ili kumpoteza na kumshusha na pengine kumwangamiza, kumuua wengine. Na sasa hivi katika nchi zetu hizi kuna mambo ukiambiwa, unaweza kumwambia mwenzio, bana wewe huyu fulani kwa vile humpendi tu, ukaenda ukamwandikia huyu fulani ni mwizi, huyu fulani bana kazi yake yeye ni muuza madawa ya kulevya, huyu kazi yake ni kufundisha watoto ugaidi.
Yaani makosa ya hatari kiasi cha kwamba akipata watu wapumbavu tu wakiwakubali maneno yale, basi umemmaliza. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anasema katika jamii tunavyoishi, tuishi kwa kila kitu na kiasi chake. Abghidh baghidhakan haunan ma, mchukie ndugu yako kwa kiasi. Asa an yakuna habibakan yawman ma, huenda akawa ni ndugu yako, ni rafiki yako siku moja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.